Nini ilifanyika mpaka ukakuja kujua hauna kidney?
Nilijua last year na hiyo ni after kuteseka. Nimekuwa nikiteseka miaka 7 imeisha. Juu 2018 ndio nilienda kufanyiwa surgery, nilikuwa natolewa fibroids.
Pole pole.
Nilipoenda kufanyiwa surgery, after kupatikana nilikuwa na fibroid. So daktari mmoja sana alikuwa popular kwa TV fulani, Inooro TV.
TV gani?
Popular doctor ambaye alikuwa kwa Inooro TV.
Kuna nini, Kuna program analetanga hapo jioni inaitangwa Uliza Daktari.
Alikuwa na programu ya aina gani? Ya nini? Uliza Daktari.
Jua daktari inamaanisha nini?
Yani uliza daktari.
Uliza
Uliza daktari.
Daktari.
So aliletwa huko, mi nikamuona, so nikaona hii kesi ya fibroids, nikaona anaelezea vizuri kabisa vyenye anafanyanga surgery na anatoa. So mi nikasema, "This is the doctor I'm looking for." So na juu wanasemanga mahali wanakuanga, akasema mahali anaweza patikana, na ndipo mi nilichukua hatua nikaenda mpaka mahali alikuwa amesema anapatikana.
Alikuwa anafanya free ama unalipa?
Kulipa kumuona, nililipa 300 kuingia kwake kumuona.
Consultancy 300 kuangalia fibroids.
And it is a government hospital.
Ya government hiyo ni Sawa.
yenye alikuwa.
Ni gani hiyo?
Iko huko nini, Maragwa. Iko Maragwa, inaitwa
Inaitwa aje?
Maragwa Murang'a.
Maragua District Hospital.
So Maragua District
Iko Murang'a.
Murang'a.
Hospital ndiye alienda akaangaliwa na huyo daktari. Kwa hivyo daktari anafanya huko kazi.
Anafanya kazi huko. So akasema atanitoa hizo fibroids na akasema atakuja kunitoa kwa hospitali ingine private. Mahali sasa alikuja kunifanyia operation.
So akakutoa kwa ya serikali yenye ni free, yenye ungetumia NHIF, akakupeleka kwa private, songezea hiyo gari atoe.
Ama SHA.
Hata hiyo private.
Akakutengeneza kwa private, ukaenda kulipa.
2020 mi niliamkanga tu asubuhi moja, sikuwa nimeanguka, sikuwa nimefanya nini, nikapata miguu imefura.
Miguu yako imefura yote?
Na asubuhi unapata naamka asubuhi naulizwa, "Ai, nani alikuchapa juu umefura uso?"
Mpaka uso?
Macho Kupatanga
Mwili yote.
Unaona, ni kufura.
imefura. Eh.
Risha tumbo.
From the report, is it telling?
Yeah, it's actually telling. Yeah. But it will be the second ultrasound I'm confirming. Yeah. Because after they did a CT scan, which was reported by a radiologist.
That there's no kidney.
No kidney.
He came to my office akiwa analalamika kwamba aliwahi fanyiwa procedure. Baada ya procedure akaangaliwa ana kidney moja, akaambiwa tu akona kidney moja. Alianza kufura miguu, which atawaelezea, na mimi nikasema kabla nimpatie platform ajieleze, because she requested for the platform to hear a case, lazima kwanza tuende hospitalini ni confirm kwamba kidney ni moja, na nimefika hospitali, mtapewa ripoti, kidney ni moja. Utaprint hapo?
Yes.
Kidney ni moja. So it's unfortunate, we really need to be guided accordingly, kwa sababu wakati alifanya hiyo procedure yote ndiye alianza kufura miguu, Si ndio? Akaanza kufura miguu after kufanywa surgery.
Na ulijuaje una kidney moja?
Okay. Kujua niko na kidney moja nilijua last year, na hiyo ni after kuteseka. Nimekuwa nikiteseka miaka 7 imeisha. Juu 2018 ndio nilienda kufanyiwa surgery, nilikuwa natolewa fibroids.
Pole pole.
So nilipoenda nikafanyiwa surgery na ikakuwa
Wacha tunataka utupe ilikuwa ni nini ilifanyika mpaka ukakuja kujua hauna kidney. Na ni uchungu sana kuona mama anateseka na hakuzaliwa na ugonjwa ambayo hana ya kufura miguu, ya kufura mwili, ambayo ilianza baada ya kufanyiwa surgery ya kutolewa fibroid. Alikatwa hapa kwa tumbo, hapo ndio alitolewa fibroid, Na hata bado tumeona kuna ziko, sijui kama zitolewa ama zimerudi tena.
Ndipo walitoa.
So baada ya hiyo yaonekana kwamba alianza kugonjeka, miguu inafura.
Mwaka Moja. Mwaka moja
So tueleze nini ilifanyika, kwa sababu lazima tueleze Wakenya. Unaweza pata kuna mtu pia amefanyiwa procedure akaenda akatolewa mtoto ama fibroid na kidney ikatolewa, Ikaibwa, kwa sababu kidney is very expensive.
Kidney ikaibiwa.
Kidney najua ni milioni 10.
Hebu tueleze mama. Sasa tueleze story yote.
Sasa Wakenya 2018 ndio nilienda kufanyiwa surgery. Nikafanyiwa surgery.
Nini ilifanyika ndio ufanyiwe surgery?
Nilikuwa natolewa fibroids. Nilikuwa na fibroids.
Ulienda ukafanyiwa ultrasound ama scan?
Nilifanyiwa ultrasound, ikaonyeshana niko na fibroids. So ikasemekana lazima hizo fibroids zitolewe. So mi kuna daktari mmoja sana nilikuwa naona akiwa famous kwa nini, kwa TV ya Inooro. So nilienda mpaka nikatafutana na huyo daktari kwa alikuwa very famous. Nikaenda nikampelekea dokumenti zangu, akaenda akaziangalia, akasema lazima tuende tutoe hizi fibroids. So hizo fibroids ile hospitali yenye nilienda nikampata, si alienda kunifanyia operation.
Alikupeleka ingine?
Nilipelekwa in a private hospital, huko ndiko nilienda kufanyiwa operation. So nikaenda nikafanyiwa operation 2018.
Sasa mkaribie.
2018, 2018 mwezi wa 4 ndio nilifanyiwa operation.
Ongea kwa sauti kidogo. Kila mtu aongee
So ikatiki mwaka nini hiyo 2018 yote kupona. So tukaingia 2019. 2019 ilipoisha, 2020 mi niliamkanga tu asubuhi moja, sikuwa nimeanguka, sikuwa nimefanya nini, nikapata miguu imefura.
Miguu yako imefura yote?
Na asubuhi unapata naamka asubuhi naulizwa, ai, nani alikuchapa juu umefura uso?
Mpaka uso.
Macho kupatanga imefura.
Mwili yote.
Kufura.
So unafura miguu, uso, mikono, mwili yote mpaka uso, watu wanafikiria umechapwa.
Kufura kabisa. So mi pia mi nikachanganyikiwa. Sasa unajua sasa singekuwa na fikra ya kwamba kuna issue na kidney. Ni kuanza sasa kusunguka na mahospitali. Mi nimezunguka mahospitali mingi sana, naenda napewa dawa za kufungua nerves, napewa stocking nivae.
Na huyu daktari ukipata anasemaje mwenye ali
Hatukupatana na yeye tena.
Hajawahi patana, anataka kutueleza mpaka vile alienda kujua kwamba ana kidney.
Hatujaipatana na yeye tena. So nikazunguka na hizo hospitali hiyo miaka yote. Kuna MRI nilienda nikafanyiwa 2021, ikaonyeshana tena zile fibroids ziko. Sasa sijui kama hizo fibroids alitoa juu bado zilikuwa zimerudi 2021. So 2025 last year ndio nilijua ya kwamba kidney moja hakuna. Nilikuja hospitali moja hapa, niseme jina ya hii hospitali.
Hapa Mbagathi. Alienda hospitali ya Mbagathi akaenda kuangaliwa, kutibiwa sasa.
Mbagathi. Last year.
Baada ya kugonjeka, si ati hapa ndiye alifanya atolewa fibroid. Na hapa ndio tumekuja nikuje confirm. So baada ya kugonjeka alikuja hospitali ya Mbagathi.
Sasa Nikakuja Mbagathi, nikakuja nikaingia kwa daktari, nikaambia daktari, mi nimekuja na shida tatu. Shida ya kwanza kufura miguu na mwili na macho yote, alafu fibroids najua juu zilikuwa zimekonfirmiwa 2021, zilikuwa zimerudi. So daktari akaniambia shida ya kufura macho na kufura miguu inakuanga ni story na kidney. Akaniuliza ushaikuwa na issue yoyote iko related na kidney? Nikamwambia hapana. Akaniambia nataka kukutuma scan room uende uangaliwe vile kidney zako zinakaa. Wah, Wakenya, mimi nilistuka wakati nilienda scan room nilipoambiwa kwamba niko na kidney moja.
Ukaambiwa kuna kidney moja wakati ulienda kwa kuskaniwa.
Kuskaniwa. Hata hao madaktari wa scan room hawakuwa naamini. Nilirudishwa huko mara tatu, wakiangalia wakapata kweli ni moja. Na kutoka hapo nikatumwa CT scan, nikaenda nikafanyiwa CT scan.
Ukafanya Ultrasound ikaonyesha kidney ni moja. Sasa ukatumwa kwa CT scan to confirm.
Nikatumwa CT scan, nayo ikaenda pia ikaconfirm ni moja.
Ika confirm kidney ni moja.
Sasa mi hapo kwanza, sasa vile hizo result nilizishika hivi ni kama niliingia into depression juu hata sikuwa naamini.
Tusonge.
Nikashindwa sasa, mimi nimejipata hapa issue na kidney na venye nasikianga mambo ya kidney inakuanga expensive. So Mi nikaanza sasa kushindwa, nilishindwa mpaka na kwenda kuripoti hiyo kesi juu nilishindwa nitaanzia wapi. Kitu ya kwanza mimi hata kazi sina, nilikuwa nafanya kazi kwa mahoteli juu hata hiyo siku niliamka ya kwanza mguu ikiwa imefura, nilikuwa nafanya kazi ya hoteli, lakini kutoka hapo kazi ya hoteli mimi singeendelea kufanya, Mosiria, juu sasa kazi ya hoteli si ni kusimama, nilikuwa nafanya kazi ya waitress.
So ulikuwa unafanya kazi ya waitress, ikabidi uache kwa sababu wewe simama miguu inafura.
Siwezi simama miguu inafura.
Na before haikuwa inafura.
Na before haikuwa inafura. Sasa mimi nikashindwa sasa kwenda kuripoti hii kesi, itakuwa ni kesi. Mimi sina pesa naweza simamisha wakili nayo. Hakuna kazi nafanya. Kwetu hakuna shamba tunaweza uza ati nitaweka title deed. So mi hapo ndio maana nilienda nikafanya nini, nikaenda nikanyamaza na shida zangu. Sasa juzi kuna rafiki yangu alikuja akanitembelea. Akaniambia sasa badala ya kuishi na hizi mashida zote, vibarua, kutezeka nini, mi sina bwana, mi niko single, sina bwana.
Mjane ama mzee? Mjane alifariki kama ni mjane?
Ah, niliachwa na mzee, niliachwa Niliachwa na mzee.
Mother. Tuelezee.
So sasa akaniambia hakuna haja ya ukae hapa kwa nyumba, ukufia hapa kwa nyumba. Akaniambia kuna mtu anaitwa Mosiria, nitakuelekeza kwa ofisi yake, uende uone kama atafanya nini, atakusaidia. Wakenya, na niko hapa leo nikishukuru. Leo nilikuja mpaka kwa Mosiria, kwa ofisi yake, nikakuja nikampata na akanisikiza, alinisikiza. Lakini wakati nilimtolea document akasema kwanza lazima aconfirm yeye mwenyewe aconfirm. Na ndio maana unaona leo tuko na yeye hapa hospitali Mbagathi, tumekuja na tukaona daktari na imeconfirmiwa tena kidney ni moja.
So kidney ni moja tumeconfirm.
So
So baada ya hiyo procedure nataka tena urudie.
Nilikuwa nakaa vizuri sana before nifanyiwe hiyo surgery. Juu naona nilikuwa nafanya kazi kwa mahoteli. Sasa after miguu kuanza kufura,
Sasa siku hizi unateseka, unakuomba, umekuwa omba omba.
Nilikuwa omba omba kusema ukweli.
Na hakuna bwana atakukubali kwanza akiona umefura, unafura, unaamka umefura.
Sina bwana. Wote hata mwenye uanga ananiapproach akisikia zile mashida niko nazo za Hawezi simamia hapo.
Especially ya kidney anakuacha. So mama ama dada ni mama alikuja asubuhi kwa ofisi yangu na akani request kwamba angependa ku air story yake kwa Wakenya asaidie wengine, na pia kama kuna mtu anaweza taka kumsaidia tutapeana namba yake ili wale lawyers ambao wanasimama na kina mama kama hao wenye wamenyang'anywa body organs waweze kuingilia kati wamsaidie.
Ndio.
So huyu mama aliponikujia alikuwa na makaratasi, nikaangalia documents, kweli ana kidney moja, imeconfirm the left kidney haiko. So what I did, my brother, nikasema mimi sitaki kuweka kwa mtandao kitu yenye sija confirm. Unajua hii town, Hii town watu lazima uconfirm.
Leta shida.
Nimekuja hapa akafanyiwa scan ya ultrasound. Wamefanya ultrasound, CT hatujafanya, na kuna ile CT. Nilikuwa nataka ni confirm na ultrasound. Wamefanya ultrasound inaonyesha kidney ni moja. Na mama ametueleza alikuwa na shida ya fibroid. Akaona daktari ambaye ni popular kwa TV ama daktari wa vipindi ni kama forex, ni kama forex traders hawa wenye wana fake live kudanganya watu.
Ni Kumbe wanauza viungo vya mwili.
So dada yeye akakubali, na huyo daktari tukisha ripoti amripoti kwa OB, tutawaambia ni yupi, tutawapatia live tuwaambie ni yupi. Wale wote wamepitia kwa mikono yake kutolewa fibroid, mwende muangalie kama kidney zote mbili.
Na wote ambao wanajua hawana kidney mbili, tafadhali guys,
Wenye mumeibiwa na walifanyiwa surgery mkuje.
tuko operation na Kurecover kidneys.
So body organs kama heart ingekuwa inatolewa wengi wangekuwa wametolewa. So ni kina mama wangapi wamefanyiwa procedure ya CS wakitolewa watoto na kidney zinaenda, ikiwa inaweza fanywa live ya kutoa fibroid.
Na watu
So wale ambao mnatizama, wacha tupeane namba yake, unaweza pata wewe uko na njia ya kumsaidia. Tunataka tumfundraise, hata tumlipie SHA, hata tumlipie vile ataweza enda hospitali aweze kutolewa fibroid. Huyo daktari aliyemchukua kutoa fibroid. Fibroid bado ziko.
Daktari alichukua kidney akaacha fibroids. Kumaanisha mwanadada aliibiwa.
Na zimegrow.
Na fibroids zimegrow sana. Na ni uchungu sana kuona mwanamke kama anateseka na Saizi kuna mtu mahali anapiga sherehe, ako kwa casino. Saizi kuna mtu mahali ako Maldives na pesa ya kidney ya mwanadada.
Alikula pesa ya kidney. Na kuna mtu anaishi na kidney ya huyu.
Na kuna mtu saizi anaishi na kidney. Unapata mtu saizi anatembea kama wewe, mtu saizi anaota kama wewe.
Yeah, ako fiti.
Jamani, kama kuna kidney huyo mwanadada, rudisha. Tunapatia watu wiki moja warudishe kidney huyo mwanadada.
Ama tutafute ule mama mwenye alifunga, ule mwenye alikuwa amechukua mtoto akarudisha. Lakini mimi naamini Mungu, hatuendi hiyo njia, tutafuatilia procedure za kisheria.
Ama tuende pale Ukambani. Hiyo kidney ikatae kusiaga chakula.
Tutaenda tu the right procedure ya kiserikali. Mama, so nataka ufanye hivi. Uende upige ripoti polisi ambayo iliyo karibu na hiyo hospitali ambayo ulifanyiwa procedure. Ukuwe na OB. Alafu upeane details zote mpaka za huyo daktari. Sasa hivi nataka upeane namba yako ya simu tuweze kufundraise hapa, hata kama ni 20,000 uende kulipa SHA. Ni 07
0724.
0724.
539.
539.
559.
559. Hebu pin hiyo namba. Tafadhali Kenyans, let's support her for the next. Na watoto wangapi?
Mtoto sina.
Hauna mtoto?
Sasa unaona hizi zilikuwa zinatolewa ndio nipate mtoto.
Na wamekunyang'anya kidney, unajua sasa.
So unaona sasa hata
Yaani umeenda kutolewa fibroid ndio uweze kupata mtoto, alafu mtu anaiba kidney, unaanza kufura mwili, alafu unashindwa vile utasaidika. Na huyo daktari angekuwa mtu wa kweli, alienda kwa hospitali ya serikali akaconfirm kwamba ni fibroid. Baada ya confirm, baada ya afanyia hapo Murang'a, hospitali gani hiyo?
Murang'a ilikuwa Maragua District.
Maragua District Hospital. Badala afanyie hapo, sababu ni hospitali ya serikali kuna theater, akampeleka kwa private facility in Ruiru.
Hapo Ruiru.
Hapo ndio wana harvest hizo kidneys. Na wale ambao umeenda hiyo hospitali, baada ya kuripoti hiyo hospitali tutawapatia live kama hii mshe wale wameenda huko, na hata kama si huko, umeenda hospitali yoyote ukafanyiwa procedure ya kupasuliwa tumbo, enda hospitali ufanye ultrasound uone kama kidney zote mbili, na kama ni moja ukuje unitafute ama utafute Obidan.
Chunguza. Kama ushaitibiwa Ruiru, kama ushaitibiwa hospitali yote ambayo iko Ruiru, chunguza kidney, chunguza your organs.
Kwa sababu tutawapatia details.
Hata pengine hata maybe mtu ana akili. Unashangaa mtu anakaa wazimu.
Mtu umeanza kufura miguu baada ya kufanyiwa procedure. Na kama umeanza, huyu dada ametueleza kitu ambayo tumeona. Ameanza kufura mwili, miguu inafura, kichwa inafura, uso anasikia kizunguzungu, Anatembea naanguka, na hakuwa na hiyo shida.
Kizunguzungu, unatembea unaanguka.
Baada ya kuenda kutolewa fibroid, wakaacha fibroid, wakatoa kidney.
Kanyari,